Habari, mimi ni Virginia Blaser, Kaimu Balozi wa Marekani nchini Tanzania. Kipindi cha miaka 4 iliyopita, nilipata heshima ya kufanya kazi bega kwa bega na Watanzania, Wamarekani na wabia wengine waliojitoa kwa dhati kutekeleza programu na sera zinazoboresha maisha ya mamilioni ya watu nchini na katika kanda. Mtazamo wangu kama mwanadiplomasia niliyehudumu kwa muda mrefu na ambaye ametokea kuipenda nchi hii adhimu, naiona Tanzania leo ikiwa katika njia panda muhimu. Tanzania ina uwezo na kwa hakika ipo tayari kupiga hatua kubwa sana kiuchumi na kidemokrasia. Katika njia hiyo, naiona nchi ya amani yenye ustawi, usalama na demokrasia thabiti ambayo watu wake wana sauti kama wabia muhimu. Katika mwelekeo huu, uwezo na fursa kubwa ya Tanzania kupiga hatua kubwa unafikiwa kikamilifu. Hata hivyo, katika njia panda hii kuna njia nyingine. Njia hii inaielekeza Tanzania mahali ambapo watu wake wanaogopa kutumia sauti zao na ambapo maendeleo yamekwama. Katika njia hii, wajasiriamali wanajizuia kuanzisha biashara mpya kutokana na kanuni kandamizi au zisizotekelezwa kwa usawa. Katika mwelekeo huu, jitihada za mamilioni ya Watanzania wenye vipaji na wanaofanya kazi kwa bidii, hususan vijana, hazitaweza kuleta matokeo mazuri inavyostahili. Je, ni njia ipi nchi itachukua? Ni wazi njia ipi ingependelewa zaidi, lakini si wakati wote ni rahisi kuchukua njia hiyo. Nzuri ni kwamba tayari Watanzania wana amali zitakazoweza kuwasaidia sana: moyo wa ushirikiano, majadiliano na mshikamano kama jamii, mambo ambayo yamekita mizizi sana hapa. Ninapoondoka Tanzania mwezi huu, ninakumbuka yale aliyosema Mwalimu Nyerere pale alipokutana na Rais Kennedy katika ikulu ya White House mwaka 63. Tukiwa na marafiki duniani katika pande zote za dunia, tuna uhakika wa kushinda. Yatupasa kushikana mikono na kuchukua njia hii pamoja. Nawatakia kila la heri na asanteni kwa kunisikiliza.